Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Kama unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani alizuru hapa mkoani Mtwara mwezi uliopita, mwezi wa 9, na kuja kuzungumza na wanamtwara. Moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni kusafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara. Jambo hili limepokelewaje na wanamtwara na wanahamu kiasi gani? Leo Faida Online TV tumetembelea moja kwa moja kwenye eneo la Olam tunapatikana kwenye kata ya Likombe, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kwa lengo la kuzungumza na baadhi ya vijana na wananchi mbalimbali ambao kazi yao kubwa inategemea sana zao la korosho, pengine kwenye swala zima la usafirishaji, ubebaji wa mizigo na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Tukawasikilize wananchi ambao tumezungumza nao katika siku ya leo, wanazungumziaje na wana hamu kiasi gani kuona korosho hiyo ikisafirishwa kupitia bandari hii ya Mtwara.
Mimi kwa jina naita Abillahi Musa Jimajima, ni mkazi wa Mtwara mjini. Shughuli zangu kubwa ni za uchukuzi. Nipo hapa maeneo ya Olam na nafikiri nipo hapa toka mwaka 95 napatikana katika maeneo haya.
Tumesikia kauli ya mama kwamba korosho itapitia bandari hii ya Mtwara. Una hamu kiasi gani na unasubiri kiasi gani?
Yaani kwa kifupi, kwanza hatuamini ile alilozungumza litakuwa sahihi, kutegemea na vijana wa Mtwara maisha yetu magumu sana. Ninachomuomba kwamba mheshimiwa ili swala alifanyie kweli, vijana wa Mtwara kwa ujumla wote tunaamini tutampa zawadi mama uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwa kishindo zaidi, yani kwa furaha tu ambayo tulikuwa nayo, hata kama halijatokea bado jambo hili.
Okay.
Ndio.
Na mko hapa kwa wingi kiasi gani kama vijana?
Yaani hapa vijana tupo zaidi ya vijana 200, lakini tumetawanyika sehemu mbalimbali kwa sababu kutafuta riziki kutegemea na korosho hazijaanza kufika hapa mjini.
Naitwa Juma Selemani Mtima, ni mkazi wa Manispaa Mtwara Mikindani hapa.
Kazi yako?
Kazi yangu ni kazi ya uchukuzi.
Bana, uko hapa vipi, tayari magunia yashaanza kuingia au?
Yapo tayari magunia yameshaanza kuingia, ila ghala letu ni bado hajaanza kuingia. Ni ghala la MCC tayari wameshaanza kupokea toka jana saa 10 mpaka leo nadhani wanashughulika. Lakini sisi hapa tunaona wana tumekaa nao hapa tunasubiria tuenjoy na sisi.
Kwa hiyo kuingia kwa magunia hayo kwa maana kwamba inaonyesha moja kwa moja hili jambo limeshaanza kufanywa kazi.
Yeye jambo tayari lishaanza kufanyia kazi, wameshaanza kupokea.
Lakini tuna imani na kauli ya mama.
Tuna imani na kauli ya mama, na kutokana tumekaa miaka mingi hatujafanya hizi kazi hizi, sababu tumekuja tulikuwa tunalala tu, mara simu haueleweki, haueleweki, haueleweki.
Naitwa Ahmad Saidi Dadi, mkazi wa kata Likombe Miembeni. Mimi ni mjasiriamali, upande mchukuzi, upande mfanyabiashara. Na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu nilikuwa naomba ifanyie mkazo ya kweli zaidi tuweze kunufaika. Kwa hiyo magari vija Mtwara kadhaa korosho tunanufaika kwa wachukuzi na kupata kazi zaidi, na umuhimu ule tunakuwa nao kuhusu watoto shuleni na pia majumbani mwetu.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, baada ya kuwasikia baadhi ya vijana ambao tumezungumza nao katika siku hii ya leo kutoka hapa Maghalani wakielezea kuhusu fursa ambazo zitatokea kama korosho itasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara na namna walivyokaa kusubiri hiyo fursa iweze kuja. Saa hii tumefika moja kwa moja kwa mama lishe. Hawa kazi yao ni kupika chakula, kuweza kuwahudumia baadhi ya watu ambao wanakuja katika eneo hili ambalo pia limekuwa likitumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba korosho zinahifadhiwa na baada ya hapo kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Tumekuja kuzungumza nao watuambie wao wanaisubiri vipi fursa hii na kwao inaweza kawa ni msaada kiasi gani. Dada, habari za leo?
Safi hali.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Adia Ismail.
Adija Ismail, ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Mtwara.
Kazi yako kubwa?
Mjasiriamali.
Sawa. Tuambie kama korosho itasafirishwa bandari ya Mtwara, kwa kiasi gani itakuja kusaidia pengine maisha yako na familia yako? Uko na watoto wangapi na unaishije?
Mwenyewe na watoto watatu. Nikipita bandari ya Mtwara kitakachonisaidia kuwasomesha watoto wangu. Itakuwa hawahangaiki na wala hawatabiki na mimi mwenyewe sihangaiki.
Wanasoma darasa ngapi pengine?
Darasa la 6.
Wote?
Mwingine la 6, mwingine yuko la pili, mwingine amemaliza la 7.
Okay. Kwa hiyo kama korosho hii hazitapitia bandari ya Mtwara, hawa watoto itakuwaje?
Nimeshayumba. Kwa sababu sina nyenzo za kuingiza pesa.
Sawa, kuna michezo ambayo mnacheza wanawake sasa hivi na imekuwa ikiwainua sana. Pengine itakuja kusaidia kiasi gani kama bandari itapitia, korosho itapitia bandari ya Mtwara?
Itatusaidia kama kucheza vikoba, michezo. Kwa sababu si ukijituma na watu fursa hapa zipo unaweza kupata pesa.
Una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye ameleta mpango huu wa kuhakikisha kwamba mwaka huu korosho ipitie bandari ya Mtwara?
Yaani ninachomuomba azingatie swala la kupita korosho njia ya barabara. Afanye yaani azuie kabisa, alisimamie yani lisiwepo.
Okay. Kwa hiyo kama itakuwa inapitia,
Kwa sababu likipita njia ya meli, sio mimi tu mama, hata mume wangu Atapata fursa vile vile. Akipata yeye tumeinuka, nikipata mimi tumeinuka.
Kwa jina naitwa Sada Mohamed au Mama Fadhili, nikiwa Mtwara Maghalani.
Hem, tuambie kwa hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi, kabla ya shughuli haijaanza, uuzaji wako ukoje pengine?
Kwa hali kwa jinsi ilivyo ya sasa hivi, kabla ya msimu hali inakuwa ngumu sana. Sisi kina mama lishe watu wa Maghalani tunategemea sana muda wa msimu, kipindi cha korosho. Kwa sababu korosho zinapokuwa zimeanza zinapitia hapa, tuna uhakika kabisa meli huku zinatua korosho, makontena, kila kitu, mzigo unapitia hapa. Biashara yetu kwa kweli inakuwa safi. Lakini kama ukiwa mzigo tunasikia kumbe unapita tu moja kwa moja na gari, hapa kwetu biashara ngumu. Sisi mama lishe tunategemea sana msimu wa korosho.
Sawa, tumeona Mama Samia ametuhakikishia kwamba korosho itapitia bandari ya Mtwara. Wewe kama mama lishe ambaye unafanya kazi kwenye maeneo haya karibu kabisa na bandari hii ya Mtwara, una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais?
Mimi ninachomuomba mama yetu, dada yetu atusaidie, ikiwa sisi kama ndugu zake, watoto zake, mama yetu tunamuomba. Yani tunaomba swala hili alisimamie. Kama meli inafika hapa, mzigo unapita hapa, ndio sisi ametuinua mama lishe. Wafanya biashara sio mimi tu, kuna wauza vinywaji, maji, soda, nini, kila biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wote kwetu unapopitia hapa mzigo ndio anatuinua.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao kutoka hapa maeneo ya Maghalani hapa mkoani Mtwara, wakielezea fursa ambazo zitakuja kwao kama korosho itasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Tuko hapa kwa mama lishe na leo nimekuja jikoni hapa kujionea namna hali jinsi ilivyo. Unaona shughuli inaendelea. Wanavyosema kwamba hii ni nusu hando tu, shughuli inaendelea, lakini kama bandari hii itaruhusu korosho kupitia huku, basi zaidi ya mahando matatu yatatumika kwa ajili ya kuweza kupika pengine ubwabwa, hiyo ubwabwa peke yake. Lakini vipi kuhusu ugali na vitu vingine? Kwa maana ya kwamba wanafaidika sana kama korosho inapitia bandari ya Mtwara. Mtazamaji wa Faida Online TV, hali ni kama hivyo, na mimi niseme nimekuja kuonesha leo kile ambacho kinaendelea kutoka maeneo haya, na wenyewe wamezungumza wakituambia kwa namna gani pengine wananufaika kwa namna moja ama nyingine. Naam, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Hakika tumesikia wananchi wakimwomba Mheshimiwa Rais mama apigilie msumari kile alichozungumza kwamba korosho inapitia bandari ya Mtwara kwa maana ya kuja kuwasaidia wananchi wa hapa Mtwara. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.